Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa channel yetu? Kama kawaida, kazi yetu kubwa ni kukusogezea taarifa zinazotrend kwenye mitandao ya kijamii na matukio yote. Na siku ya leo tupo na mwanamuziki wa kizazi kipya cha Bongo Flava, Konde Boy Harmonize Tembo. Tembo amesema ya moyoni kuhusiana na kuwafukuza au kuwaondoa wasanii wake ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide. Ametoa sababu nini kilichomfanya awafukuze wasanii wake watatu kwa muda wa mwezi mmoja. Killy, Cheed pamoja na mwanadada Anjella. Nikukumbushe tu kwa wewe ambaye ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli yetu, tafadhali bonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele iliyoandikwa kwa herufi kubwa kabisa neno subscribe. Ukifanya hivyo utakuwa ni mtu wa kwanza kabisa kupata zile update zote na matukio ambayo yana trend kwenye mitandao ya kijamii duniani kote. Kwa mara ya kwanza Harmonize Konde Boy Jeshi ametoa sababu za kuwaondoa wasanii watatu ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide. Hii ni sababu ambayo hivi sasa imekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii, na pia mkewe ambaye ni meneja yake Harmonize Kajala Frida ameongea kuhusiana na hiki ambacho hivi sasa kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kwa nini wasanii hao watatu wameondoka kwa muda mmoja? Ni nadra sana kuona record label ikiwaondosha wasanii watatu kwa mara moja, na hiki kimefanyika kwa mwanamuziki Harmonize pekee ndani ya record label ya Konde Boy Music Worldwide. Mashabiki pamoja na wadau wa muziki wa Bongo Flava walikuwa na maswali yasiyokuwa na majibu kuhusiana na Harmonize. Nini kilichomfanya awaondoshe wasanii watatu kwa mara moja? Je, ni anguko la kiuchumi? Je, ameona hawana faida tena? Je, ameona hawana soko katika record label ya mziki wa Bongo Flava ndani ya kiwanda cha mziki katika record label ya Konde Boy? Je, ameona hawafanyi kazi, wana kiburi au hawapendi kufanya kazi na record label hiyo ya Konde Boy? Maswali na majibu yatajibiwa kupitia chaneli yetu ya Maks Media. Endelea kusikiliza mpaka mwisho uweze kufahamu Harmonize alichokiongea baada tu ya kukaa kimya kwa muda wa mwezi mmoja, na hivi sasa ameamua kuongea kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Kitu cha kwanza ni kukumbushe kwamba ili uweze kufanya kazi lazima uwe na pesa. Ili uweze kufanya kazi lazima uwe na nia. Harmonize alikuwa na nia ya kufanya mziki. Harmonize alikuwa ni msanii ambaye alivyotoka ndani ya record label ya WCB Wasafi alikuwa na nia ya kuwa na wasanii chini yake. Alikuwa na nia ya kuwa na wasanii ambao watakuwepo kwenye record label ya Konde Boy. Harmonize alikuwa na ndoto kubwa za kuwa na ushindani mkubwa kwa alikotoka. Alitaka kushindana na wale wote ambao alifanya nao kazi. Alitaka aoneshe kwamba yeye ni nani. Alitaka waoneshe kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayegawa riziki, hakuna mtu mwingine tofauti na Mwenyezi Mungu chini ya jua. Hivyo hivyo alitaka kuwaeleza na kuwaonesha mashabiki waliokuwepo upande ule wa WCB Wasafi kwamba alipotoka record label ya WCB Wasafi hakutoka kwa bahati mbaya. Alitoka ili aendelee mapambano, ili aendelee kupambana ndoto zake ambazo amezianzisha akiwa ndani ya record label ya WCB Wasafi. Na hivyo ndivyo alivyotoka kwenye record label hiyo, akaamua kuanzisha record label yake mpya ambayo ni Konde Boy Music Worldwide, ikiwa na mameneja wachache akiwemo Jembe ni Jembe pamoja na Mjerumani.
Miongoni mwa mameneja waliofanya vizuri kumwendeleza mwanamuziki Harmonize na kuja na nyimbo yake mpya ya Uno ambayo ilifanya vizuri na kupokelewa vizuri na mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Walimpongeza, walimheshimisha, walimpa kile kitu ambacho Harmonize alistahili kupewa akiwa nje ya record label. Unaambiwa ili uweze kumiliki record label lazima uwe na mpango kazi. Mipango kazi aliyokuwa nayo Harmonize naweza kusema ni michache, hadi ndio maana hadi sasa ameamua kuwatoa wasanii wake watatu, kuwaondosha kwenye record label na kubaki na msanii mmoja. Na hivi sasa kwenye nyimbo yake Champion amesema Konde Boy imebaki na mtu mbili. Mtu mbili anaosema yeye ni kwamba anamaanisha amebaki yeye pamoja na Ibra ambaye ni firstborn wake alianzishwa aliyekuwa kwanza kusajiliwa kwenye record label ya Konde Boy. Kwa nini Ibra hajaamua kujiondoa kwenye record label ya Konde Boy? Ni kwa sababu ni mtoto wa kwanza kwenye record label hiyo ya Konde Boy, bali anafahamu kila kitu ambacho Harmonize amepitia, anafahamu nini ambacho Harmonize alimwahidi, na pia anafahamu changamoto ambazo Harmonize anapitia. Hivyo haitakuwa rahisi kujiondoa kwenye record label ya Konde Boy Ibra kama ilivyokuwa kawaida, kama ilivyokuwa kwa wasanii wengine akiwemo Anjella ambaye ni mwanadada wa kwanza kabisa kusajiliwa kwenye record label ya Konde Boy. Killy na Cheed walikuwa ni wasanii wawili walioingia kwa mara moja kutoka record label ya Kings Music Record, iliwaongoza hadi kuwa na jina kubwa, na hivi sasa na kuwa na jina kubwa basi wakaamua kwenda kutafuta riziki sehemu nyingine, wakaamua kwenda kwa mwanamuziki Harmonize. Harmonize alikuwa na mameneja ambao waliweza kufanya vizuri sana katika tasnia ya muziki wa Bongo Flava kipindi hicho, akianzisha record label yake ya Konde Boy. Maneno yalikuwa ni mengi, waliweza kuistahimili figisu nyingi sana kutoka upande mwingine, lakini pia mameneja hao waliweza kumwambia Harmonize, fanya kazi ili uweze kuwa ni msanii bora na msanii wa kuigwa kwa vizazi ambavyo vinakuja. Hivyo hivyo Harmonize aliweza kujitahidi, na vile vile Harmonize akaanzisha mahusiano na mwanadada Kajala Frida ambaye alikuwepo kwenye record label hiyo, ambaye alikuwa ni miongoni mwa wasanii bora kabisa wa Bongo Movie waliofanya vizuri. Baada ya muda Kajala Frida kama kutemana na Harmonize. Hiyo ilikuwa ni moment mbaya sana kwa mwanamuziki Harmonize. Maneno mengi yaliweza kujitokeza hadi kupelekana polisi, na pia Kajala na mwanae Paula akaweza kuweka ndani rumande kwa siku moja na baadaye kutolewa. Figisu zikiendelea na watu wengi wakasema kwamba Harmonize alikuwa akitumiwa vibaya sana na watu wengi ili aweze kumchakaza au kumfanya vibaya sana Rayvanny ambaye alikuwa kwenye record label ya Konde Boy, kwenye record label ya WCB Wasafi afungwe ya miaka kadhaa kwa sababu alikuwa akitembea na Paula Frida ambaye ni mtoto wa Kajala akiwa ni mwanafunzi. Kipindi hicho alikuwa ni kidato cha tano kama sikosei, kidato cha sita, ambapo pia aliweza kutembea na Hawa na Rayvanny. Mambo yakawa ni mengi, Rayvanny akaendelea kupambania uhuru wake ili asifungwe. Vile vile ule collab ya WCB Wasafi iliendelea kumpigania Rayvanny ili aendelee kuwa huru na si kufungwa kama ilivyokuwa kawaida. Lakini cha kushangaza ni kwamba Harmonize baada tu ya kukandamiza record label ya WCB Wasafi kupitia Rayvanny, wakaamua kuachana naye na Paula Kajala pamoja na Kajala Frida. Harmonize akawa na mwanadada mwingine ambaye alikuwa ni Mjerumani kama sikosei, Mbrazili, ambaye aliendelea kufanya naye vizuri na pia akawa anatembea naye sehemu yoyote utakayemwona Harmonize akifanya show, basi utosita kumuona mwanadada huyu ambaye alikuwa ni mzungu ambaye aliwika naye sana. Lakini nyota haikuwa kwake kwa Harmonize baada tu ya kutembea na mzungu huyo, kwani hawakudumu sana. Walikaa kwa takriban miezi miwili au mitatu, wakaamua kuachana naye na Harmonize kubaki single. Harmonize akaendelea kujichakata, akaendelea kuomba maombi mengine tena kwa mwanadada Kajala Frida ili aweze kurudiana naye. Kazi kubwa ilifanyika. Watu wengi walimbeza kwamba Harmonize haistahili kuomba msamaha kwa Kajala Frida kwa sababu walishaachana. Harmonize alitumia nguvu nyingi sana kumuomba Kajala Frida waweze kurudiana naye, na hivyo hivyo Kajala kawa mgumu kurudiana na Kajala na Harmonize. Lakini pia ushawishi wa pesa Ulitumika ili Harmonize aweze kurudiana na Kajala. Kajala alinunuliwa Range Rover tatu zenye thamani ya milioni 800 ili aweze kurudiana na Kajala na Harmonize. Bila hiana, bila kupepesa macho na bila kuangalia au kujiuliza mara mbili mara tatu, Kajala huyo akarudi kwa Makonde. Harmonize kijana lajabu wa Chitoholi. Chitoholi akaamua kuanzisha mahusiano mapya kwa mara nyingine tena kwa mwanadada Kajala Frida, na kujikuta akiwa ni msanii pia akiwa ni meneja na pia akiwa ni mke mpenzi wake, na kujikuta akiwa mpenzi wake na pia akiwa meneja wa Harmonize. Hayo yote aliweza kuyafanya Harmonize ili asing'atuke au kujitoa kwenye record label ya Konde Boy Music Worldwide. Hayo yaliweza kuendelea na pia wasanii wakaanza kuteteleka baada tu ya ujio wa Kajala Frida. Endelea kusikiliza kipande kinachokuja. Endelea kubaki hapa hapa katika chaneli yetu. Ni kusihi tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, tafadhali bonyeza maneno mekundu chini ya video hii neno subscribe.